Sasa jeshi la malaika wa mbinguni wafurahi. Sasa jeshi la malaika wa mbinguni wafurahi. Yafurahi mafumo ya mbinguni, na mbiu ya wokovu ipigwe, kutangaza ushindi wa mfalme mkuu. Nayo nchi iliyoangaza na nuru kubwa sana ifurahi. Na kwa kuwa imemulikwa na mwanga wa mfalme wa milele, itambue ya kuwa imeondokewa na giza la ulimwengu. Naye Mama Kanisa aliyepambwa vizuri kwa taa nyingi zenye kuwaka, afurahi, na sauti za watu zivume katika ukumbi huu. Basi ndugu zangu mliopo hapa katika nuru kubwa ya mwanga huu mtakatifu, tafadhali muombe pamoja nami huruma ya Mungu Mwenyezi. Yeye aliyependa kuniweka miongoni mwa Walawi, ingawa sistahili, aniangaze nuru ya mwanga wake na kuniwezesha kutangaza sifa ya mshumaa huu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki tuziimbe sifa za Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana, na za mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa moyo wote na akili zetu zote na kwa sauti zetu. Yeye alitulipia deni la damu kwa Baba wa milele, na kwa damu yake takatifu akafuta mashtaka ya ile dhambi ya kale. Hakika hii ndiyo sikukuu ya Pasaka, anapochinjwa yule mwana-kondoo halisi, ambaye kwa damu yake milango ya waamini inabarikiwa. Huu ndio usiku ulipowatoa Misri mara ya kwanza baba zetu, wana wa Israeli, ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Huu ndio usiku uliondoa giza la dhambi kwa nuru ya ile nguzo ya moto. Huu ndio usiku ambapo leo popote duniani wenye Waliosadiki Kristo wanatengwa na maovu ya dunia ya giza na giza la dhambi, wanarudishiwa neema na kushirikishwa utakatifu. Huu ndio usiku ambapo Kristo alikata minyororo ya mauti, akatoka kuzimu ameshinda. Kwa maana kuzaliwa hakungali tufaa kitu, tusingalikombolewa. Lo, jinsi gani wema wako ni wa ajabu kwetu sisi. Lo, wema gani wa upendo usiopimika, wa kumtoa mwanao upate kumkomboa mtumwa. Lo, dhambi ya Adamu hakika ililazimika, ikafutwa kwa kifo cha Kristo. Lo, usiku uliobarikiwa kweli, peke yake umestahili kujua majira na saa ya kufufuka kwake Kristo na kutoka kuzimuni. Huu ndio usiku ulioandikiwa. Usiku utang'aa kama mchana, na usiku waniongoza katika furaha zangu. Kwa hiyo utakatifu wa usiku wafukuza dhambi, wafuta makosa, huwarudishia usafi walioanguka, na furaha wenye huzuni, wafukuza chuki, waleta amani na kuzinyenyekesha dola. Basi, Ee Baba mwema, kwa ajili ya neema ya usiku huu, upokee sadaka ya jioni ya kukusifu. Kanisa takatifu linakupa sadaka hii kwa mikono ya watumishi wake, linapokutolea mshumaa huu wa nta ya nyuki. Na sasa tunalifahamu sifa za nguzo hii iliyowashwa kwa heshima ya Mungu, kwa moto uwakao. Ingawa moto huo umegawanyika, haukupunguka kwa kuwasha mioto mingine. Kwa maana walishwa kwa nta inayoyeyuka, iliyotengenezwa na mama nyuki, ikapata kuwa taa hii iliyo bora.
Ya mbingu na ya nchi, ya Mungu na ya wanadamu. Basi, Ee Bwana, tunakusihi mshumaa uliobarikiwa kwa heshima ya jina lako uendelee kuwaka, kuondoa giza la usiku huu. Tena upokee kama harufu nzuri, uchanganyike na nuru za mbinguni. Nyota ya asubuhi ukute unawaka, yaani nyota ile isiyotua kamwe, ndiye Kristu mwanao, aliyetoka kuzimu akawaangaza wanadamu kwa utukufu, naye anaishi na kutawala